Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Young Lunya ameweza kushambuliwa na watu mashabiki baada ya kuwa ameposti ni picha by the way kwenye Snapchat yake ikionyesha jinsi kabati lake la viatu lilivyo, mpangilio wa viatu vilivyo. Watu wakaanza kumshambulia kweli kweli hapa, anapenda show off kwa sababu kipindi cha nyuma pia show kusema kwamba yeye akivaa boxer huwa harudii. Yaani akivaa boxer mara moja, akivua anatupa. Kwa maana kama ataivaa, kwa sababu let's say kwa mtu kama huyu labda amevaa asubuhi, jioni amevua, let's say akivua ile jioni anaitupa, maana yake hairudi tena kuvaa, ananua vaa mpya. Kesho tena hivyo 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 hivyo, yani kama anavaa kwa siku mbili, maana yake kama kwa siku anavaa boxer mbili, maana yake hiyo siku boxer mbili zinatupwa. Kwa mwezi anakuwa na boxer 60 ambazo zimetupwa. Kwa hiyo kwenye viatu sasa hapa watu wamekuja kumwambia kwamba sasa wewe ndio unasemaga kwamba unavaga boxer siku moja na kutupa. Alafu viatu vyenyewe ndio vya hivyo, viatu vyenyewe tu mdosho vya kawaida sana. Hakuna hata kiatu cha bei kali. Lakini jamani mimi sijasema, maana mimi hapa naona tu viatu vingi hapa ni Jordan, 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 Jordan. Vingi ukiangalia hapa hivi Jordan, kuna moja Jordan, kuna mbili Jordan, tatu Jordan, nne Jordan, tano, alafu kuna Nike, Nike, Nike hivyo. Yaani viatu fulani ambao ni classic vya bei, lakini watu wamekataa. Wamemkataa mshikaji Young Lunya kwamba hasa na post ile viatu vya hivyo wakati kina Dogo Janja wana mahekalu. Wakasema kwamba Diamond ana maviatu mpaka anashindwa kupanga kwenye kabati. Wewe unaona post viatu vya hivyo. Vingine ni aibu, wanazidiwa na wengine wanasema kama anazidiwa mpaka na mimi. Wamesema kwamba Young Lunya ameonyesha utajiri wake wa viatu kwa kuposti kabati lake la viatu. Ikumbukwe pia Lunya aliwahi kusema yeye huwa harudii boxer, akivaa mara moja akivua anatupa. Anasema naona na glasi ya wine imepangwa kwenye enga ya viatu. Woyo, mimi nahisi hii ni mbuzi itakuwa ni ya Kisukuma. Yaani kwa kweli hajielewagi mwamba, yaani ana ushamba mwingi sana. Wanasema hapo Wasukuma wanahusikaje kwa mfano? Sawa ni Msukuma wa Tabora. Kwa hiyo muwe na heshima na makabila ya wenzenu. Naona hapa Msukuma amechukia kweli kweli, of course, lakini mambo ya utani wa makabila huwa hairuhusiwi. Hata baba wa taifa muasisi wa nchi hii Julius Kambarage Nyerere ashawahi kusema kwamba jamani, utani wa makabila yani ile kuanza kuongelea mambo ya kabila kabila, wewe ni Msukuma, wewe ni Mkuria, wewe ni mnini, inakuwa haipendezi. Kama mnataniana tu mtaniane kimakabila, lakini utani wa kabila fulani, let's say Mkuria ataniane labda na Muhaya hivyo. Wanasema kwamba ametumwa huyu. Wanasema kwamba mbona viatu vya vichafu alafu viatu vyenyewe ni vya kawaida sana, alafu ni fake, alafu anajikutaga ni mwana hip hop, anapiga mziki mkali wakati anasema sasa hapo kuonyesha viatu ndio utajiri. Mbona viatu vyenyewe tu ni midosho vya kawaida sana. Wanasema kwamba sawa ndo atume fake Jordan. Yaani ndo anakuja kutupostia sisi Jordan ni fake. Kama kweli ana pesa angenunua Jordan ambazo ni OG. Wanasema sasa kuonyesha viatu ndio utajiri. Wanasema sasa kama ni hivyo tu, mbona hata sisi tunavyo, halafu tunavyo vingi sana zaidi hata yeye, alafu yeye ni msanii, alafu anajikutaga eti ana pesa za kutosha. Wanasema hiyo red cap pia ni kiatu au kabati la kiatu limegeuka na la vyombo pale pale. Huyu hapa dogo ana ushamba mwingi sana. Wanasema sawa, lakini from David to Kariakoo amna kiatu kilicho OG hapo. Yaani vyote ni feki, ni mitumba. Anajichukulia vitu vya 15,000, 20,000, kajaza kabati, anajiona na viatu. Hakuna, vitu vya kawaida sana. Sasa kwamba huyu anakulaga brand za Jordan, huyu anakulaga brand za Jordan tu, lakini ni fake. Kama ingekuwa ni OG ningemkubali mzee baba, mwamba anachukua Jordan mwanzo mwisho. Nasema lakini hii TZ wasanii wa kiume wanaovaga OG ni Ommy Dimpoz, Jux, hao wengine wote ni fake. Ndio maana hata yule Asake kampuni lenyewe lilisema anavaa saa fake. Tena huyo Alunya ndo anavaa fake kabisa, sijaona kiatu hapo. Yaani vyote ni fake kabisa. Lakini mtu pekee anayevaa tu OG ni Ommy Dimpoz pamoja na Juma Jux. Hao ndo miamba wa bongo bongo. Wasema acha ushamba, pia 20 ndio anapost Insta, pia 20. Mimi na pia karibia 50 na sio msanii, nipo tu mtu ambaye anabangaiza mtaani, alafu unajikuta ni msanii mkubwa unaposti pia 20. Wasema tuonyeshe gari, atuonyeshe gari kali, atuonyeshe mijengo, atuonyeshe uwekezaji wa maana, atuonyeshe raba na pia tano ambazo hata akizinunua hazinunui iPhone 14. Lack of knowledge. Wasema kwamba jamani, wabongo mna mambo ya ajabu. Hizo nazo ni viatu vya kupost kabisa, na wewe uko proud kabisa, msanii mkubwa unaposti viatu vya hivyo.
Sasa hilo kabati na viatu kumbe hadi mimi namshinda, mpumbavu kabisa. Labda boxer za bukubuku. Sema hivi mbona tu vya kawaida sana, wakiugua ndo wanaanza kuomba misaada wakati South Africa. Sasa mbona hata mimi namzidi viatu sijui nina pia steam ya mbili na ngapi, lakini hata siongei, lakini huyu ni mdada. Sasa mdada wanawake kuvaa wanawake ma viatu wenyewe si ni kawaida. Nasikuta na pia 200, 400, 600, yani hivyo. Wanawake bana wanavaa sana kwa kweli. Wanawake yani hawapendi kupitwa na fashion. Yani anaweza kaenda sokoni ameenda kununua mboga akaona akutana na kiatu asema kwamba ngoja tu ninunue, nilikuwa nimeenda kununua samaki, ngoja nichukue dagaa tu, nichukue hiki kiatu nimekipenda maana sitokiona tena. Nasema show game yangu kali kushinda ya Lunya, aje basi nimuuzie viatu hata pia moja, maana vya kwake ni mtumba tu kwanza hivyo malonya. Wasema mdomo koma kwa vijola vikali karibuni, lakini hivyo viatu ni vya kawaida sana, havina ubora wowote. Wasema kwamba hana viatu huyo, hata mimi hanifikii. Wasema mbona viatu vidogo sana hivyo jamani, vya kawaida sana. Wasema hamna kitu, mimi tu namshinda. Tuposti vyetu na sisi aone kwamba ajue sisi ni wanyama zaidi ya kwake yeye. Wasema kwamba boxer witch. Wasema kwamba leo ndo nimeamini huyu kweli ni mbuzi, yani hana akili. Wasema Young King, wasema kwamba sasa superstar ndio ana viatu vya hivyo tu. Wasema wewe viatu vyenyewe vya mtumba. Tatizo sio kuvaa moja na kuitupa. Je, anavaa wiki ngapi hiyo boxer? Wanaume tunajua tabia zetu. Huenda boxer anavaa hata wiki mbili, akishaivua imeshachafuka, imeshachanika kwa chini, anaamua kuitupa. Kwa hiyo sidhani, sitaki hata kushangaa sana. Lakini kama anavaa siku moja na kutupa, hakuna mtu wa hivyo, dunia yote tembea. Wasema kwamba bongo nyoso, mbona vichafu viatu vyako mzee baba? Kifaa cha kupimia pressure karibuni. Okay, wasema kwamba ushamba tu huu. Mimi ni shabiki wa mbuzi, ila huu ni ushamba. Mwenyewe ghetto ninazo hizo more than hizo, ila sijawahi posti. Imagine ana hako kahenga. Je, angekuwa na room nzima ya raba kama kina Dogo Janja au kina Mondi ingekuwaje? Sasa kwa hivyo tu jamani, unakuja na posti hadi kwenye mitandao ya kijamii. Huo ni ushamba mkubwa sana. Wasema hadi mimi namzidi, mbona hata hamna maajabu yoyote. Hakuna kiatu kinachotambulika na brandi zao, ni midosho zote. Sijawahi kusikia mtu mwenye hela kuvaa. Sasa kwamba hicho kikombe kinafanya nini hapo tena jamani? Kinachonishangaza mimi, mbona akiwa Insta anatupia sana, lakini ukimwona live kawaida mno. Yaani huyu kweli ni mbuzi. Wasema ha, aisee, yani wabongo bana mna mambo kweli kweli. Sasa hapo napo ni story kweli ya kuanza kutuambia sisi. Hiyo sio story ya kutuambia sisi jamani, tuacheni. Tuacheni, tuacheni, tuacheni kabisa. Tunataka tuendelee na maisha yetu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe komenti yako sisi tunayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me